Changamoto zilikuwepo wakati wa uchaguzi. Baadhi ya vyama vya siasa kwa asilimia kubwa havikuzingatia maadili ya uchaguzi wa rais, wa bunge na madiwani. Nakumbuka changamoto hii ilikuwepo, watu kuvamia ratiba za wengine au kukaa kwenye majukwaa mpaka kupitiliza. Mlikuwa mkitutumia simu wakati tukasema sasa tufanyeje? Tulijitahidi kadri tulivyoweza kutatua changamoto hizo kwa amani, na wakati mwingine tuliwaacha wakakaa muda waliotaka, lakini bado hiyo ni changamoto ambayo ilikuwa kwa kweli mtu anakataa waziwazi, shuka, anasema sishuki, fanyeni mnachofanya. Na tunawapongeza askari kwa kutokuchukua hatua, na sasa hayo yamepita na wao wamekwenda huko walikokwenda. Baadhi ya vyama vya siasa na wagombea kutotii maamuzi ya kamati za maadili, mnamuita mtu aje haji, lakini yote haya yalishapita. Baadhi ya vyama vya siasa na wagombea kutokufuata taratibu za uwasilishaji wa malalamiko, ukiukaji wa maadili. Lakini pia sisi tulikuwa na changamoto, sijui kwa nini kitokea safari tulikuwa na pingamizi za kutosha. Nyingine zile, lakini nyingi ziliweka wagombea kwa wagombea, ndio zilikuwa nyingi, zilituletea shida sana kuzipitia. Pingamizi na rufaa zilikuwa nyingi sana ukikompea na mwaka 2015. Kwa hiyo nayo ni changamoto hiyo ambayo pia ilituchukulia muda sana na ilileta malalamiko mengi sana. Nadhani ni area moja ambayo inabidi kwa kweli tuiangalie ili uchaguzi mwingine unaofuatia tuone changamoto ni nini, ni watu kukosa elimu ya mpiga kura au ni nini hasa. Lakini hata mimi binafsi ningelipenda changamoto hiyo in future ipungue sana. Hitimisho, Tume ya Taifa ya Uchaguzi imeendesha uchaguzi mkuu wa rais, wa bunge na madiwani mwaka 2020 kwa kuzingatia katiba ya nchi, sheria, kanuni na miongozo ya uchaguzi. Na kwa kiasi kikubwa tumefanya hizi kazi kwa amani kubwa. Najua kulikuwepo na changamoto nyingine nyingi za vitisho ambazo wasimamizi wetu wa uchaguzi walikuwa wanatishwa kwa simu kuanzia ngazi za majimbo mpaka huku taifa. Hiyo ni changamoto ambayo tuliiona, lakini ilikuwa inategemeana na vyama vilivyokuwa vinashiriki na matamshi yao. Lakini otherwise, na tunashukuru Mungu, juzi nilisikia nyumba ya msimamizi mmoja wa uchaguzi Ushetu huko ilipata changamoto. Kwa hiyo kulikuwa na vitu kama hivyo, lakini pia tulikuwa na changamoto kule Tandahimba, tulikuwa na changamoto kule. Shukuru yote haya yalishapita, na tunamwomba Mungu watu wenye nia mbaya washindwe na walegee, nchi yetu iweze kuendelea kujengwa kwa kasi kubwa. Nchi yetu ya Tanzania ni hii, hatuna nchi nyingine ya kukimbilia huko. Kwa hiyo nadhani hizo changamoto ziko huko zitakwisha. Asanteni sana.